Chapesa.
Yu hali gani mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, mwanafamilia, mpenda habari, mpenda michezo. Kwa mara nyingine tunakamatishana hiki kitonge kwa ajili ya kudadavua mchezo wa jana na pati zilizofanyika jana visiwani vya pale viwanja vya Yanga Complex. Yanga jana walikuwa na pati yao ya kutosha, paredi la nguvu, paredi la kufa mtu lilifanyika pale, lakini baada ya kuisha kwa paredi kulikuwa na mchezo wa fainali Simba dhidi ya Azam FC. Simba bwana amerejea kuanza kubeba makombe. Kombe la FA limepakiwa kileleni na Simba Sports Club mnyama, na leo hii tunavyozungumza wanasema wanakuja kulipiza paredi la Yanga lililofanyika jana. Chuma kinashuka pale uwanja wa ndege Nyerere pale airport, wakishatoka pale linaanza paredi mpaka Jangwani, wameambiwa linafika. Kama wao Jangwani walifika pale Simba Sports Club viwanjani kwao, na wao leo wanaenda kulipiza. Tunakuletea kitonge iko na mzee wangu mzee Saidi, tujaribu kwanza kudadavua mchezo wa jana uliofanyika kati ya Simba dhidi ya Azam. Faisal Salum tukimwona anapewa kadi nyekundu akitoka akiendelea kucheza pungufu, lakini sivyo ilivyotarajia. Mwisho wa siku mchezo ukatamatika kwa Azam kupoteza na kutopata kombe. Ni timu pekee ambayo kubwa msimu huu 25-26 haijatoka na kombe lolote. Mwenzao Singida alipata ile CECAFA la Kagame, huyu Simba amepata mawili, Yanga akachukua mawili kwa matatu. Ndipo na mzee Saidi tumsikilize naye anasemaje. Simba Sports ameiona imerejea kwenye makombe. Mzee Saidi, habari bwana?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Poa.
Kwema kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda.
Mungu anapanga jinsi alivyoyapanga.
Mwelele mwelele mwelele. Furaha imerejea tena Msimbazi.
Furaha imerejea.
Tuzungumzie kwanza mchezo wa jana mzee Saidi. Simba Sports Club kwa mara ya kwanza ndani ya misimu minne mfululizo anaondoka na kombe. Hili ni la pili, lakini tuzungumzie kwanza kombe la jana la FA. Fainali ilikuwa ya namna gani?
Fainali ilionekana jinsi ilivyokuwa. Sikuwaelewa Azamu, maki Azamu walikuwa wako kwenye tempa ya chini sana jana. Hawakuwa kama siku zote.
Kama Azamu ile unaijua wewe.
Ya Azamu ile naijua mimi ilikuwa iko tempa ya chini. Walianza kwa kucheza kwa kuwaheshimu Simba mwanzo mpaka dakika ya 45 kipindi cha kwanza.
Za kwanza ndio nyau nyau.
Nyau nyau walikuwa wale walijitahidi sana kuwaheshimu Simba.
Ndio.
Na nafikiri tuliongea mimi na wewe kupitia kitonge hiki nikakwambia Simba ni bingwa.
Ndio.
Nilikwambia mapema kabisa kwa katika makombe yote ambayo tunaweza tukaambulia ni kombe la shirikisho, kwa sababu kombe la shirikisho halina mwenyewe.
Sahihi. FA mwenyewe lile mtu yoyote anaondoka nayo.
Ili la gonga ili gonga twende. Na nikatoa angalizo kwa viongozi wa Simba nikamwambia, jamani, msipokuwa makini Azamu analichukua ili kombe.
Ulitoa onyo, taarifa mapema, ulitoa kwa Azamu na kwa Simba pia.
Mapema kabisa. Nikasema yoyote atakayekuwa yuko vizuri ndani ya uongozi wake atalichukua hili kombe. Sasa wakubwa ni wakubwa tu, ni mkubwa tu.
Mkubwa
Changa karata mapema, wamechukuliwa wazee, kuna wazee sitaki kuwataja majina, wametangulizwa kule kwenda kuweka mambo sawa. Matokeo yake watoto wamejiweka wenyewe.
Wenyewe bwana, goli pale ya zaidi ya haya ndo ameenda.
Wamejiweka wenyewe. Yeye alijua anaokoa yule. Alijua hapa napopiga hamna goli, kumbe ndo kwenye goli twa limeingia. Ndio maana nimekuambia mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa tu. Na Simba wanapokutana kwenye fainali, sijawahi sikia Simba kiingia fainali anapoteza.
Huwezi kubishana naye.
Ule mchezo wa jana sijawahi kuona tena anashinda tena Simba.
Hapana.
Ukianza ile wa Yanga, ile kombe la Muungano, wamecheza fainali kachukua pale visiwani Unguja.
Yaani usiende mbali sana. Na nilishakwambia mimi muda mrefu, Steve Barker ni kocha, bonge la kocha. Yaani Steve kwa ligi ya Tanzania hakuna kocha bora kama yule Steve Barker.
Steve Barker ni bonge la kocha.
Eti sio kwa sababu Simba wameshinda. No.
Hii nakumbuka ulitamka kabla hata hii kushinda au kuchukua ubingwa.
Yaani Steve Barker Tanzania hii hakuna kocha yoyote anayemfikia Steve Barker yule. Iangalie Simba alikoitoa.
Kaitoa Simba kwa vipi?
Angalia Simba alikohangaika nayo Steve Barker mpaka kuisogeza mpaka kufikia pale. Steve Barker. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Steve Barker bonge la kocha. Yaani huyo mwenyewe huyo kocha wa Azam aende akasome
Kwa hiyo jana maua yanamwagika kwa nani?
kwa Steve Barker peke yake. Kwanza angalia mfumo alioingia nao. Afu angalia watu aliowapanga. Umenielewa? Azamu walikuwa wanakuja lakini walikuwa wanakutana na msitu wa watu.
Wanakuja na kutana na msitu wa watu, wanapanda Simba afu wengi wanarudi wanakuja kuzuia.
Kwanza Azamu walifungua mbigili, walimwaga mbigili sana Azamu. Piga piga mateke, piga piga mateke.
Paulo za kutosha zilimwagika.
Steve Barker alisimama akamwambia
chezeni mpira nyinyi.
Cool down, cool down. Yani aliwaambia kabisa.
Upoe kidogo.
Tulieni, chezeni mpira. Na ndio maana muda mwingi sisi tulikuwa tunachezea mpira. Tulifika mpaka ball position tuliongoza.
Ndio, Ilikuwa kama 50 na
Simba Sports. Kwa nini? Yani aliwaambia tulieni tuchezee mpira. Ah, watapiga mateke itafikia mwisho. Sasa mimi ilivyofika dakika ya ngapi ile nikasema kama hao tusipowafunga kwenye dakika 90 tukienda nao kwenye matuta watatufunga. Kwa sababu gani? Kasari hamna kitu.
Kule kuna koti.
Kule kuna koti. Yaani na mimi nilikuwa napiga hesabu nikasema Mungu wangu watu wafunge ndani ya dakika 90.
Zisipitilize au zikaje kuongeza mbele.
She mpira mimi nilikuwa naangalia ovyo ovyo, yani pa pa pa, yani nilikuwa napitisha, nilikuwa nikiona Fei kakamata mpira naelekea golini kwetu, najua mama yangu. Kutule nilikuwa namtafuta tu Osman Tule yuko wapi? Kasimama wapi Tule? Wakinyanyua ile nashukuru Mungu.
Wakinyanyua
Wakiunyanyua ule mpira nashukuru Mungu. Ile kadi nyekundu ni maelekezo kutoka kwenye benchi la ufundi.
Kabla tujaja kwenye kadi nyekundu mzee Saidi. Tuzungumzie ile foul aliyofanyiwa Kitambala dhidi ya Tule na baadaye refa akaenda akampa kadi. Je, ile ilikuwa ni faulo au sio faulo?
Ile ni faulo.
Kwa nini alitoa kadi refa?
Ile ni faulo, lakini kwa mtazamo wa kwake yeye refari ilionekana kama akajidondosha Kitambala.
Kitambala.
Lakini kweli ni faulo ile kwa sababu yule bwana alitani. Baada ya kutani akauacha mpira huku mpira ukapita. Kwa hiyo Tule, mimi ndio maana nilikwambia lile beki babu. Bila Tule pale tulikuwa tunafungwa ujue.
Kitambala aliwaweka.
Ile Kitambala alikuwa anaenda kutuweka. Tule katumia uzoefu. Refari familia ile. Babu. Yule si hata Dodoma Jiji yule hivyo hivyo.
Ile kupata penalti Simba.
Mpanzu kabana miguu karuka kana samaki mkizi anaruka chupa bwana potelea mbali itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Tutaweka hapo nka waya. Lakini sasa Simba wanakuja kukumbuka kutafuta familia yao. Jua limeshazama. Yanga wanatafuta familia mapema. Nyie mnatafuta familia eti mnataka mcheze mpira chukuchuku. Mpira huo haupo sasa hivi.
Sasa Yanga anatafuta familia au anacheza kwenye pichi?
Kwani Simba anacheza wapi?
Familia unacheza kwenye pichi lakini kuna mtu anakubeba nyuma.
Usiniulize swali la mtego, hebu subiri. Twende taratibu.
Sawa.
Twende taratibu. Kwani Yanga anacheza wapi?
Kwenye pichi.
Simba anacheza wapi?
Kwenye pichi.
Sasa ndio anakotafuta familia.
Hiyo inatokea wapi?
Kwenye pichi humo humo familia inapatikana.
Wewe umeniambia kuna familia jana ilikuwa imeibeba Simba
Kwenye pichi humo humo familia imeibeba Simba kwenye pichi. Sasa na wewe kama unataka, na ndio maana wenzetu mapema wanatafuta familia yao wanaiweka kwenye pichi. Kwa bwana nyinyi ndio familia, twendeni.
Mchezo mmoja tu nielezee. Pichi wa wale kutoka kifamilia Yanga huko.
Yanga waliotoka kifamilia? Sasa ziko nyingi huwezi kuzisema zote. Si una bwana, au unataka niiseme kweli?
Ongea, mimi nakusikiliza.
Si ile ya Zanzibar. Si ile ya Zanzibar.
Zidi ya nani?
Zidi ya Yanga na Simba. Si wenyewe wao walisema kweli goli halali. Mpaka mimi nikamwambia mbona mnaleta vita zisizokuwa na sababu? Kama ni halali tupeni ushindi wetu. Mbona hawakutoa? Lakini ile ni familia.
Tayari ilishaandaliwa.
Ilishaandaliwa familia.
Tuwekeni mazingira.
Bana tuondoke. Na ndio maana mimi sikufichi. Mimi hili nakwambia Yanga wajanja sana. Yanga wanacheza, na ndio maana nilikwambia hivi, sisi mule ndani kuna watu wanatoa siri zetu. Yanga walishakubali kabisa kuelekea kibla mechi zote mbili. Lakini mule Simba kuna watu wanatoa siri. Na ili watu wa Simba hawatokubali. Na kama wale watu hawataondoka ngwi, hatuchukui ubingwa. Huu wa Tanzania Huu wa FA.
FA? Ili ndio kubwa ya ligi NBC.
Na tunabeba kwa shida. Hatuwezi kubeba ile kusema nganganga nganga tunaenda kuchukua.
Tumzungumzie ile penalty ya nani, kadi nyekundu ya Faisal Salum. Inaonekana Libasse Gwe alianza yeye kumshika Faisal.
Ndio maana nimekuambia maelekezo.
Alipogeuka kama alikuwa na anamkataa.
Akamng'ang'ania tena.
Akamng'ang'ania tena. Ile refa kutoa moja kwa moja red card ni sahihi au ilibidi amuone kwanza kwa kadi nyekundu?
Ni hivi. Libasa alichokifanya ni kwenda kumtia hasira Fei. Umenielewa? Fei alikuwa anakimbia na Libasa alijua kwa kwamba huu mpira lazima uje Kwa Fei.
Ndio.
Kwa sababu Fei tayari alikimbia kwa kujiposition. Yaani alikuwa anakimbia lakini amejiposition. Kuwa hapa mimi mpira ukija na upeleka wapi? Na injini ya Azam ni Fei.
Faisal Salum, yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo yeye alijua hapa mimi nikiuchukua mpira nitaupeleka wapi? Kwa sababu pembeni huko alikuwepo Idinado kama unakumbuka.
Ndio.
Na beki ya Simba ilikuwa imeshachekecheka. Umenielewa? Kwa hiyo Libasa alichokifanya ni kwenda kumng'ang'ania Fei ambaye ndio mtu hatari katika maeneo yale na mpira utakako kwenda. Kwa mpira utatoka kule utakuja kwa Fei. Akaona ni mng'ang'ania huyu Fei kabla hajafanya nini?
Hajaufikia ule mpira.
Hajaufikia mpira na wala mpira ule haujaja. Na Fei anafanya vile. Refa anapuliza mpira, mpira umekwenda pale pale kwa Fei.
Ndio.
Eneo lile lile aliyofanyia faulo na Libasa ndio umekwenda pale pale.
Faisal. Paulo na Libasa
Sasa unajua mimi nikwambia Wapemba wana mukali. Si asili ya Waarabu wale. Wapemba wana asili ya mukali. Yule mukali ulimpanda.
Faisal.
Yani pale ni mukali. Kwa sababu
damu imeshachangamka tayari yani pale.
Na hasira zote zilitokana na nini? Hasira zilitokana nyuma yao na alikuwa wanakimbizana na refa. Kwa hiyo refa alikuwa anaona kitendo anachokifanya Libasa. Sio kama Fei alikuwa haoni. Fei anaondoka anamuona kabisa refa yuko nyuma na Libasa tayari alikuwa kaishaachwa na Fei.
Akaenda anaenda kumshika.
Kwa hiyo akaenda akamshika kwanza jezi, alafu akaenda akaung'ang'ania mkono. Wakawa wanajifanya wanakimbia na ng'ang'ania. Fei akajipapatua ya kwanza. Refa anaona. Tumechukua ubingwa.
Familia.
Tumechukua ubingwa.
Familia.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ubingwa kwa sababu tulikuwa hatuna kikombe chochote cha maana.
kuchukua
Kidogo hata hichi kina afadhali. Kimetuweka kidogo kwenye ramani. Mimi nakwambia ukweli.
Umerudishwa.
Kidogo tumerudishwa.
Hata msemaji jana naona machozi anaanza kwa
analia kwa umbea tu yule, analilia nini bwana na wewe kinachomliza kitu gani?
Misimu minne.
Misimu minne. Misimu minne ajiulize yeye. Sisi anakuja katukuta si mabingwa. Jiulize wewe kinachokuliza kitu gani? Hao hao ndio wanaiharibu Simba babu. Mimi si ndio nakwambia? Unalia kitu gani? Mwanaume katukuta hatuna ubingwa wa aina yote, tumetengeneza timu tuko naye mpaka tumeanza kuchukua makombe, akulia hata siku moja.
Haji Manara.
Sasa alilia, alimlilia nani? Analia anaanza nini kulia?
Kwa sasa
yeye alipambana toka huko mpaka katuweka katika ramani tukaanza kuchukua ubingwa, na alikuwa anawaambia kabisa viongozi, acheni masiala, sajilini twende tukafanye kazi. Sajilini twende tukafanye kazi. Sheikh, mimi kunichukia acha wanichukie. Mimi ukweli nitasimama na ukweli wangu. Mimi ni mtu wa mpira. Chochote cha mpira mimi nakiongelea kwa haki.
Unanyoka.
Nanyooka. Mimi kupepesa pepesa siwezi. Nyinyi mnakumbuka shuka jioni. Yanga walikuwa sio watu wa kuchukua ubingwa mwaka huu, lakini wamechukua ubingwa kwa sababu ya midomo yetu haina siri. Aiye. Midomo yetu sisi ni kama kuku anataka kutaga. Tulieni. Sasa hebu nisikilize vizuri.
Ongea.
Simba ameenda kucheza pale Meja Isamuhyo. Sijui unanielewa?
Uwanja nyumbani.
Uwanja wa nyumbani Meja Isamuhyo pale.
Ndio.
Si ndio? Wameondoka, matokeo yake kesho yake wakaanza kusemaje? Mashabiki wa Simba, tumeshauchezea ule uwanja, wakienda wanafungwa na wale JKT. Yanga una sasa kwa nini Yanga wasiende kwenye jumba la dhahabu? Yanga wanakubali chochote kile, wao wanakubali ili mradi wafanikiwe mambo yao. Hatuna siri. Mimi si wanasema mimi naisaliti timu, sijui naitukana simu. Timu. Siitukani timu, ila nawaambia wao kitu chochote mnachogombea na mwenzio, hata ukiwa unagombea mwenzi wewe, mimi na wewe tunagombea mwanamke mmoja. Mimi nikianza kupiga piga kelele kule, wewe utasikia, afu wewe unajipanga umchukue vipi yule mwanamke. Umeelewa? Lakini jambo unapolitimua mwenyewe, kaa nalo mwenyewe kimya. Unalifanyia kazi kimya. Wewe ukiona mimi nalisema ujue sina mpango nalo. Unakaa kimya. Mimi wameshanitukana mara ngapi? Wengine nawafahamu kabisa kwa kwamba wale wananitukana, lakini mimi sina mpango nao na nina uwezo wa kuwadhalilisha, lakini sitaki. Umri. Yaani kwanza unajua kuna vitu vinafikia sehemu unatakiwa uwe na busara. Busara ni utu uzima.
Ndio. Kuna stage inafikia unatakiwa.
Yaani kuna stage unatakiwa uongelee kitu mantiki, watu wakuelewe yule mzee anaongea nini. Sio wewe ukifika yule mswalina, yule kafiri, yule yule kazi yake kuchukua wanawake za wenzie, yule sijui. Hayafai hayo. Hayo katika vyombo vya habari watu wanataka kusikiliza nini kimejiri.
Nini mzee Saidi anatuletea? Nini Shabani Mpira Pesa anakileta? Umenielewa eh?
Ndio.
Ana slogani gani Shabani Mpira Pesa?
Ana maoni yapi ambayo Kuyafikisha kwa
Ana maoni yapi? Umeona maoni aliyoyatoa? Nenda kwenye mitandao, nenda kaangalie. Na mimi nilivyokuja kuwekea uzito, ile ndio hekima. Umenielewa? Lakini habari ya kutukanana, mmetukana huyu, umemtukana yule, umemtukana, sio sifa shekhe. Ule ni udhalilishaji. Nitakupa mfano mmoja. Subiri kwanza, nitakupa mfano mmoja. Najua unataka kwenda zako katika sports, lakini haya yako ndani ya jamii na mpira upo ndani ya jamii. Nataka kukupa kisa kimoja. Kinywa hiki kimeumbwa kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Sahihi kabisa.
Sio kusujudia matusi. Na wanaotukana wote Waislamu, hakuna Mkristo hata mmoja. Na kuna wengine wanatukana na dini, wamesoma, wanajua sheria. Kesho kwa Mwenyezi Mungu unaenda kuongea nini? We ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kesho unaenda kuongea nini? Sote tusimame tuiombee timu. Sote tusimame tuitakie heri timu. Wote tusimame tuyakosoe mabovu, sio kwenye timu, viongozi. Viongozi wale wanaongoza nini? Wanaiongoza Simba.
Sawa.
Viongozi wale wabovu ndio wanaiongoza klabu ya Simba.
Sawa.
Sasa mimi nikuulize mfano. Simba leo hii wamechukua kikombe ikiwa wamekichukua chukuaje?
Sasa kwenye Viongozi wamepambana.
Si viongozi wamepambana? Wametengeneza mazingira ya ushindi. Na kitu chochote shekhe, Italy watu waliteremshwa daraja, walitengeneza mazingira ya ushindi. Ilikuja kubainika mtu alitoa siri kwa kwamba jamani, hawa watu wamechukua ushindi wa watu. Bana, tafadhali usinipigie simu, niko kwenye kipindi. Halo, naendelea na kipindi. Marahaba, niko kwenye kipindi, unasemaje? Kama una lolote la mchango changia. Unanipa hongera kuwa nimechukua ubingwa. Wewe ndio simu ya kwanza kunipigia simu na kunipongeza nikiwa kwenye kipindi ya kunipa hongera timu yangu ya kuchukua ubingwa. Asante sana, nitakupigia baadaye baba. Umenielewa sijui? Kwa hiyo hivi vitu lazima tukubaliane. Wenye uongozi kuna kupatia na kuna kukosoa, kukosea. Na ukikosea lazima hawa wao unaowaongoza wanaona. Sasa hapa nitagusa kidogo sana. Sisi tunahitaji swala la wanachama. Sasa tumechukua ubingwa, tunahitaji swala la wanachama lirudi pale pale.
Kadi mnazihitaji.
Tunalihitaji swala la wanachama.
Kadi zitoke.
Haya yote tumeshapambana na nini, tuyafukie, turudi nyuma katika masuala yetu, tusimamie utengenezaji wa timu, tusimamie swala la wanachama, umeelewa? Tusimamie swala la umoja. Shabani Mpira Pesa, una uwezo wa kuongea maneno mazuri. Mimi naongea na Shabani Mpira Pesa kwa sababu nimemuona na talent ya kuitetea Simba. Hawa wanaotukana tukana waache. Na hawa wote wanatukana kwa sababu mimi nimemtetea Muhindi ambayo Muhindi walimwataki na Muhindi aliuliza basi. Basi mimi nikaja nikasema Muhindi naye ana haki ya kuuliza, kwa nini asiulize? Basi ndio ikawa kosa.
Kwa nini kije used?
Ehe, kwa nini kije used na sisi tulikuwa tunataka jipya? Sasa haya yote wana Simba wenzangu tuyafukie. Tusimame na misimamo yetu mitatu ambayo itakayotuletea faida ndani ya timu yetu. Ligi imeshakwisha, tuyaache haya, tutafute mbinu ya kupambana na Yanga. Full stop. Bana, Yanga wamekaa kimya, wanajiandaa ujue.
Baada ya ubingwa mliopata, viongozi wote wabaki mitano tena, si ndio?
Hapana. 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 Mimi hilo sikubaliani nalo.
Kwa nini sasa?
Watu waondoke pale.
Eh?
Watu wameshakaa.
Na ubingwa mmeletewa bado mhitaji?
Ubingwa gani?
CFA.
Achana nao. Ubingwa wa FA kachukua Steve Barker. Sio viongozi.
Kachukua
Steve Barker. Bonge la kocha.
Mwamba from
South Africa.
Tuje bwana kwa kauli ya mmiliki wa Azam FC.
Ya babu. Mzee Bakhresa.
Yeye anasemaje kwa matokeo ya jana? Yeye hajaridhika nayo kwa marefa wetu wa ndani. Yaani anatoa makosa mpaka upande wa shirikisho wa taasisi ya TFF kuwa marefa wetu waliopo hawachezeshi mpira kwa haki. Yuko ridhaa timu yake ihamishe au kuondolewa kwenye mashindano haya ya huku bara aende visiwani.
Kupitia mchezo wa jana, Mzee Saidi, wewe unaendana na maneno aliyoongea mheshimiwa au mmiliki wa Azam Sports Club?
Mimi namuunga mkono 100%. Namuunga vipi? Kwanza kabisa namuunga kuhusiana na swala la marefari. Marefari ni shida sana. Watu wa Simba hatujaanza kulalamika jana au juzi kuhusiana na marefari. Sijui unanielewa?
Sahihi.
Sasa fikiria, unamfahamu nyoka mmoja anaitwa Moma?
Moma.
Eh.
Hapana.
Umjui eh? Yule Moma kwa Kiswahili anaitwa Kifutu.
Kifutu. Ah, hapo sawa.
Umenielewa eh? Mimi nimekwambia neno la Kinyamwezi hilo Moma.
Ndio maana umenichanganya.
Eh.
Kifutu.
Yule nyoka ni mfupi. Sawa. Yule nyoka ni mpole vibaya mno.
Ndio.
Ila ukimkanyaga ni
mtata vibaya, dakika mbili
akikugonga mguu unaoza. Sasa ndio sawa sawa na mzee Bakhresa. Mzee Bakhresa kokote kule sijawahi kumsikia.
Lakini jana
Jana nimemsikia Bakhresa. Sasa nisikilize. Namuunga mkono kutokana na marefari, ila simuungi mkono kuiondoa Azam. Namuomba sana aiache Azam. Ila TFF wabadilike.
Unamuomba sitoe Azam.
Azam aiache.
Ila TFF
wajitakafari, wajisijui wajifanyeje ili kusudi wajielewe.
Wajitafakari au waangalie formula ya
Formula yao wanaoendesha mpira wa Tanzania. Hebu nisikilize kwanza. Najua hili nitakupa kwako gumu, ila wana michezo wa zamani watajua. Ukati tuko na Saidi El Mamli alikuwa mwenyekiti wa baraza la michezo la taifa. Kishawahi kuwa TFF wakati ule Fati. Mpira wao ulikuwa mzuri sana. Hizi za kijinga kijinga zilikuwa hakuna, kama zilikuwepo ni za dosari za kawaida.
Chache chache, sio kama hivi ambazo yanayotokea sasa hivi.
Tukatoka pale tukaja tukakutana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Ndolanga. Ilikuwa ni vurugu. Ligi ilikuwa ieleweki, shida, magomvi kila siku, Simba, Yanga, watu wanapigizana kelele.
Ndolanga.
Akakumbana na mwandishi mmoja wa habari anaitwa Maulid Kitenge. Gonga sana maswali mpaka alikasirika akaanza kutukana katika vyombo vya habari. Ligi ilikuwa mbovu kabisa. Unanielewa vizuri? Akaja akaibadilisha kutoka TFF akaja akaiweka, akaja kutoka Fati akaja akaiweka TFF. Ndio mpaka hii. Tokea pale akaja mtu mmoja anaitwa Leonard Chila Tenga. Tenga aliuendesha mpira vizuri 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 mno. Yaani katika taasisi ambayo ilikuwa inasifiwa ni taasisi hii ya mpira TFF.
Akiwa kiongozi Tenga hapo.
Akiwa kiongozi Tenga. Na hii hawa viongozi wanatufanyia saa ingine makusudi kuuvuruga mpira wa Tanzania. Na ndio maana Simba ikiwa mbovu na Yanga ikiwa mbovu, timu ya taifa lazima iwe mbovu. Kwa sababu wanakuwa hawana uwezo wa kuchagua wachezaji wazuri. Wanakimbilia nje kuleta ili kusudi wapate matokeo ya haraka. Timu ya taifa ukishatoa nje utawapata wapi? Si ndio matokeo yake tunawapa uraia kina Damaro waje walisaidie timu ya taifa.
Alafu bado mnakuja kulia.
Alafu tena bado mnakuja kusema sio raia wa Tanzania. Sio, unanielewa vizuri? Kutokea hapo kaja huyu Karia. Karia tumemsifia sana. Na mpira wake Karia tumeuona. Uongozi wake tumeuona. Na uongozi wake umetafuta masoko ya mpira wa Tanzania mpaka umekuwa mkubwa. Sasa shida ni nini Karia? Shida kubwa, watendaji wa chini ndio wanaomwangusha Karia. Sio, unanielewa vizuri?
Wafuasi wake
Wafuasi wa chini ndio wanaoharibu mpira wa Tanzania.
Na mwenyewe Mheshimiwa Karia, jamani mwefanyeni 1 2 3.
Vikao vikikalika na mwenyekiti, kwa sababu baraza la mawaziri mwenyekiti wa baraza lile ni rais.
Sawa.
Katibu mkuu wa baraza lile waziri mkuu.
Sahihi kabisa.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo mwenyekiti anapotoa maelekezo kuwa nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, wale hawayafati kisahihi, wanahayaharibu. Unategemea mpira wa Tanzania utakuwa mzuri?
Hapana. Na hata marefa tukiangalia sisi wa ndani hatutoi marefa kwenda nje.
Au unategemea marefa watakuwa wazuri? Sasa huko kote nakuja na kwenda stage by stage.
Kenya, Uganda wenzetu wanatoa marefa.
Unawaona marefa wa wenzetu Kenya wametoa refari mpaka ameenda kuchezesha kombe la dunia.
Ndio, sahihi.
Uganda Kwenye kombe la mataifa ya Afrika Afcon.
Wameshatoa. Afcon,
Hebu nitajie refa mmoja tu alienda kukaa pale kwenye kisahani kwa kwamba yeye kazi yake anashika bango lile anarudisha. Mtanzania na mnasifu Arajiga ameenda Afcon lini?
Wewe kombe la mataifa ya Afrika nani kombe hili la shirikisho?
Ile Wadogo.
Sasa wadogo nani anayejua? Hata mkiwadhulumu wale watoto si wanajijua wenyewe sawa. Nitajie mmoja wapo aliyeenda kucheza kule. Ndio mjue kwa kwamba marefa wetu wabovu.
Na ubovu wa marefa unatoka wapi?
Unatokana na hawa watu wa chini wa TFF wanayaruhusu haya matatizo. Mimi nataka nikuulize, huko mwanzo kulikuwa kuna marefari wenye mapenzi na timu zao? Walikuwepo, lakini walikuwa wanafanya vizuri kwa kwamba mimi niko ndani ya sheria, naamua haki za watu.
Kwa hiyo Mzee Saidi, kwa hilo tukubaliane. Ushindi wa jana una walakini.
Ndio una ulakini. Na wenyewe ulakini wao wanalilia kwa Feitoto kupewa kadi nyekundu. Kujifunga wamejifunga wenyewe.
Sahihi.
Wao hawajaliongelea goli. Lakini wanasema wamekabwa kwa sababu kutolewa kwa Feitoto kwa kadi nyekundu. Ikiwa Feitoto kaanza kufanyiwa vurugu yeye
Na kadi huyo
na refari alikuwepo pale pale, anakimbia, anaona mchezo unavyofanyika. Wewe unasemaje? Akuona aliona.
Aliona, si yupo nyuma yao wachezaji?
Ndio maana niseme hivi, tuseme alhamdulillah wabil alamin, Mwenyezi Mungu katupa ubingwa. Basi tusiyatafute mengi sana.
Sasa zile kauli zinazokuja inaonekana mtani ubingwa aliopata una makando kando. Je, na yeye upande wake?
Ndio yale yale. Kwani si baba na baba mmoja mama mmoja? Simba baba mmoja mama mmoja. Simba kaanza Yanga kaanza 36
35.
35, Simba 36. Sasa si baba mmoja mama mmoja hao.
Na ametoka ubavu
wa ubavu huo huo mmoja wa kulia. Sasa unataka kusemeje?
Kwa hiyo Azam ana haki Kwa hiyo Azam basi atakuwa anatengwa, hana haki ya kukaa tena hapa.
wanajuana. Na ndio maana mimi nimesema hivi, TFF wajirekebishe kwa haya watu, wafikirie kauli ya Mzee Bakhresa. Hajawahi kuongea hata siku moja. Juzi kaalikwa pale na Mheshimiwa Rais, hapana, kaalikwa na chama kile cha kukusanya kodi, mnaita nini? TRA. Kaalikwa pale kwenda kupewa zawadi yake. Baba hajaongea kitu chochote, kajikalia zake.
Na ndio taasisi inaongoza kulipa.
Na ana mtoto wake yule pale, sijui mtoto wake yule, sijui nani yake yule, kavaa suti nyeusi. Ndio anayemsemesha. Anarudi mzee watu anakaa kimya. Sijui tena hata watoto aliwapataje mzee, sijui hata kuoa alioaje. Maana aongee yule baba.
Sasa kuongea zaidi.
Sasa kuongea si unabidi mfuate mwanamke umapproach.
Hiyo kauli kuna sehemu uliongea afu kaenda kuthibitisha.
Hapana, mimi yule babu yangu. Yaani mimi Bakhresa kumwambia vile sawa sana namwambia babu yangu. Maana kwa sababu Bakhresa kaanza kupika mikate mimi namuona Muhimbili pale. Si tunakuja tunaenda kucheza cheza Muhimbili mule. Babu, si mimi sitaki kusema mengi. Watu wananiona mimi mtu wa kuja. Mimi ndio maana nimewambia kweli mimi mtu wa kuja. Mimi babu yangu alikuwa na nyumba Ilala pale, akitoka kule na magombe gombe yake kule na anasafirisha na kuja Pugu pale, anayapiga bei, anarudi pale nyumbani anakuja kustay. Ilikuwepo nyumba Ilala pale. Mimi sitaki tu kusema babu. Watu wana nyumba pale Ilala.
Nyumba za miti.
Nyumba za miti. Nyumba ya matofali ya bloku, sio mbavu za mbwa. Vipi babu? Si hapa tuna mimi huwa sitaki kusema. Mimi mpira wa Simba nimeanza kuingia bado mdogo. Bado mdogo sana. Umenielewa? Kwa mimi Simba naijua, sio hawa waliozaliwa juzi hawa. Mimi Simba naijua, Yanga naijua. Jana nimepigiwa simu na mchezaji mmoja wa Simba. Kanikumbusha tuliwahi kuitoa historia mimi na wewe ya Ulimboka Mwakingwe kwenda kupimwa mkojo, alikuwa mwenzia Amani Mbaruku. Amani Mbaruku kaitafuta namba yangu ya simu mpaka kaipata kupitia kwa Ambali Mtolo, beki wa zamani wa Milambo United ya Tabora. Nyamwezi huyo. Wamenigongea jana simu, wananiambia Mzee Said unashindwa hata mimi kunikumbuka. Amani Mbaruku. Sisi ndio tulienda kupimwa na Ulimboka Mwakingwe. Nikamwambia kweli bwana, mkojo kuangalia. Wale walikuwa wanani wale? Warundi wale, wa Tanzania. Waliwapelekesha Waarabu mpaka walisema Hao wanatumia nguvu, hao wanatumia dawa hawa.
hao wanatumia nguvu.
Njoo we kamata huyu. We njoo huku. Kalimboka Mwakingwe kilikuwa kifupi kile. We we babu kilikuwa kikikulalia kimekulalia.
kina ubavu
Tukaja tukampata mtu mmoja anaitwa Joseph Kaniki. Waulize wa Ismailia wale. Walienda Sheni Rashid anakwenda kupiga penati, Waarabu wanasema aweke hapa hapa kwenye kidoti, maji yamejaa uwanjani. Captain Mohamed Mwameja.
Ndio.
Aweke kwenye kidoti hapa kwenye kidoti cha maji. Waarabu wanasema hapo hapo aweke.
Kisitoke.
Kisitoke, si ndio sehemu ya penati eh. Shani Rashid anamwambia refari usipate tabu.
Weka.
Lete mpira. Anarushiwa ule mpira pap na kuleshi ufunguo.
Beki huyo wa Simba alikuwa anaitwa Closh Ufunguo, akaenda akaitenga pale pale kwenye maji. Karudi nyuma bwana. Refa tete anamwelekeza apige penalti. Basi yule mwanaume alikwenda fanyaje unajua? Alikanyaga yale maji pa, yale maji yakaruka, golikipa kayafuata maji, mpira anafunga huko. Ai, utaki sasa.
Eh?
Mimi niko uwanjani babu, mechi hiyo.
Ah, Mzee Saidi.
Niko uwanjani hiyo mechi mpaka inavunjika, niko uwanjani. Watu wa Simba wamekangamala.
Anapiga maji?
Aliyakanyaga yale maji, ukiyakanyaga yale maji, maji si yanaruka yanasambaa.
Ndiyo naruka.
Yale maji yalivyoruka yeye akafuata, akajua tayari mpira umepigwa. Shani Rashid anaichukua anaiweka pembeni kama goli, watu wanakwenda wanashangilia kule, Waarabu wanamvaa refari, hatukubali maji mengi haya. Mechi kumbe mechi imeshauzwa.
Mchezo kaishe.
We acha bwana, sisi tumetoka mbali na hizi timu babu. Mechi imeshauzwa. Tena ukatule katibu mkuu wa Ismail Aden Rage. Katibu mkuu wa chama cha mpira TFF sijui wakati ule. Wewe bana wewe Tifati ndio wakati ule.
Fati kabla ya TFF.
Watu ugomvi kweli kweli, haiwezekani ngoma iendelee. Hapo tunawatafuta goli la tatu tuwang'oe kama tulivyowang'oa wale wa nini wale.
Manini?
Wao wa nini wale Waarabu wale wengine, tuweke historia nyingine tumewang'oa. Tuliwang'oa wale wa Misri wale.
Misri ndio.
Kule kule kwao.
Kwao, kwa
Sasa hapa tunataka na ndio mechi toka hapo hawajaja tena.
Mzee Kaseja ile.
Hawajaja kumalizia Dar es Salaam. Wenyewe wanasema wanaanza huku wanamalizia kwa.
Tuanze huku tumalize kwetu. Kule si wanajua lazima.
Toka hapo hawakurudia tena Chapesa. Uliza, hawakurudia mpaka leo hii. Hawaanzi huku hata siku moja. Yaani wanaanza kule. Wanaanzia hapa wanamalizia kwao. Wanajua habari ya Simba. Shani Rashidi yule.
Medali jana wachezaji bwana wajienda kuchukua.
Lazima.
Baada ya game kuisha wamejikataa, wote wameondoka.
Lazima viongozi wameshashikwa. Viongozi wameshashikwa na hasira. Mbona Yanga hawakuchukua hela ya Azam?
Tegemea adhabu inaweza kupatikana wewe?
Ya adhabu ya nini sasa?
Kutenda wachezaji kuchukua medali zao.
TFF si wamezoea ndio mradi wao.
Eh?
TFF wamezoea ndio mradi wao. Sasa kama Yanga wameenda kuwatoza faini milioni 100, alafu wanataka kuwafungia nani, ufungie mpira wa Tanzania. Sasa ukimfungia yule nani Engineer Hersi, si ndio umefungia mpira wa Tanzania pote mbali, waende wakanitukana. Chachu ya mpira wa Tanzania ni yule. Tukubaliane tukatae. Chachu ya mpira wa Tanzania yupo yule Engineer Hersi, Arafati na wengineo. Simba wapo lakini wanashindwa kujitokeza kwa sababu kuna makucha yanawakandamiza.
Mzigo uliokuwa nao juu mkubwa.
Mkubwa. Wewe uende ukawachukua na siasa uweke uko kwenye taasisi kama hilo, wewe unafikiri unapenyea wapi?
Na kuna kauli jana umesikia kwenye paredi ya Yanga. Alipigwa, alivutiwa uzi pale. Boss GSM.
Nani? Ndio.
Bwana, tupo kwenye paredi hapa, ongea na wananchi wako. Kama kawaida yake. Yanga mwakani, Yanga kama kawaida.
Wameanza tena. Wameanza tena. Huyu baba naye atuache bwana. Aje ICM naye atuache bwana. Bwana Garibu bwana na wewe punguza bwana.
Kwa nini
Safari na sisi tuachie. Hii mimi nakwambia ukweli, safari na sisi tuachie.
kama alivyoachia Azam jana au
Kwanza Yanga kule wakaona ngoja hawa wameshaanza kupiga mikelele tena, oh hatuna ubingwa, hatuna ubingwa. Ngoja mimi nijiondoe huku niwaachie wenyewe. Si unaona Simba kachukua.
wakaburuzana wao wenyewe.
Wenyewe ndio wakaburuzana wenyewe kwenye. Nilikwambia Yanga katuachia ugomvi wa mjomba na shangazi. Matokeo yake mpaka mjomba kalalamika. Mjomba si yule pale kalalamika sasa. Natoa timu yangu.
Bwana Azam kwa mwelekeo huu bwana, inawezekana kwetu tukaona Azam iko Zanzibar.
Naondoa. Asitoe bwana. Mzee Bakhresa asitoe bwana.
Sasa kwa nini aendelee tu kwa support.
Mimi namuomba lazima. Aache tu. Ila tu apige kelele.
Wewe anawasindikiza Yanga na Simba tu.
Unajua? Bana, ngoja mimi nikwambie. Sikiliza nikwambie. Haki ya Mungu. Mtaniona michizi. Azamu leo hii wakiingoa timu yao wakaipeleka Zanzibar, ligi ya Tanzania inakuwa hovyo.
Wakitoa Azamu, ikihamia Zanzibar,
Yaani Azamu ikiondoka ikaenda Zanzibar, ligi ya Tanzania mpira hamna tena. Mimi ndo nakwambia, angalia ligi ya Tanzania nani kaitengenezea chachu.
Kweli.
Matangazo haya nani?
Kweli.
Sasa kingamuzi kile kitakuwa kina faida gani? Na maana sisi tutakuwa tunalipia tunaiangalia Azam, Simba tumuoni, Yanga tumuoni. Ndio nakwambia ligi inapotea. Yaani hawa TFF hawajielewi. Kwa kwamba hapa tunapoharibu hivi, je inakuwaje? We mtu kweli wewe unataka kuniambia timu ya Azam mbovu?
Hapana.
Azam wanataka sasa ngoja nikwambie, Azam aliwahi kuchukua hata hapa itabidi tuseme Azam aliwahi kuchukua ubingwa, si ndio?
Ndio 13 14 ile.
Alichukua ubingwa kuja kupiga hesabu akaona ni hasara kubwa aliyoitumia. Ndio michezo wanayoitumia Yanga na Simba.
Funga kipindi.
Alichukua ubingwa 13 14, akaona hasara aliyoipitia.
Funga Ilikuwa sio mchezo. Ndio akaja akasingizia Shomari Kapombe mzee, Aishi Manula mzee, yule Erasto mzee.
Akaenda Simba.
Sasa kumbe akaenda akatugaia sisi, ndo tunatoka pale tunaenda kuchukua kwanza kuchukua makombe. Ndo tuko na nani kipindi hicho? Tuko na nani na mheshimiwa diwani. Ah, we bwana we acha bwana wewe.
Neno la kumalizia mzee Saidi. Leo bwana na paredi pale. Kombe linashuka pale Nyerere Airport. Linatoka pale linakuja mpaka Buguruni. Pale Boma Ilala linakunja kona.
Wanaenda Yanga.
Mpaka mitaa Kigogo linazunguka kwa Afu lifike kumaliza pati ya paredi.
Wanaenda Yanga. Ah, unajua ngoja Ngoja nikwambie. Leo nisikilize vizuri. Leo Yanga wanaendelea na shughuli zao za wako maeneo yao. Simba wanachokifanya wapite kwa utaratibu. Wao wamesema wanabeba taka wanaenda kuwamwagia taka. Mimi nasema hicho kitendo si cha kiungwana. Tafuteni jambo lolote la kiungwana, nendeni mkawarushie nyinyi kama walivyorusha wao. Wao wamerusha jagi. Hawakurusha takataka.
Ndio.
Umeona, ndio kombe letu sisi la jagi.
La jagi.
Ehe. Na lile si limekaa kama jagi tuliochukua, basi turushieni na sisi tutafute kitu kombe linalofuatana na kombe lao tuwarushie. Basi ndio utani, lakini usichukue takataka ukaenda kuwarushia, si desturi nzuri. Huo ni ugomvi na ni ukorofi. Wenzenu wamechukua jagi, wamenunua jagi. Angalieni walivyowapeni heshima. Wamenunua jagi, wamelichukua ile jagi wamelirusha kwenu, na nyinyi tafuteni kitu ambacho kinachofanana, hata mabati, tutengenezeni kombe la mabati linalofanana na la kwao, kalirusheni pale kwao walipo, wanapocheza mziki wao wanakula supu ya ngamia, litupieni na nyinyi pale mpaka bati lenu hilo. Haya ndio utani, lakini sio chukua takataka uende ukamwage, si ukorofi huo?
Shalom shalom, anakusalimia kutoka pale Marekani mzee Amani. Shalom shalom shalom.
Haya.
Pale Marekani anaitwa mzee Amani.
Bwana waambie hivi.
Haya, anakusalimu vya kutosha.
Waambie hivi wanifanyie mpango niende hata Marekani na mimi nikatembee hata siku moja tu. Niende na ndege huu, nikifika na angaza angaza waniambie bwana haya chukua tena nauli rudi kwenu. Sina tosha.
Bwana mimi nashukuru mzee Saidi. Mwana Chapesa, mwana familia, nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana uliofanyika pale visiwani Gombani Pemba, Simba akiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli akijifunga mchezaji wa Azam za Yahaya Zaid. Leo hii kuna paredi majira saa 4 mpaka na kuendelea. Simba Sports Club leo wanalipiza paredi ya wanayanga walioifanya jana. Mimi sina la ziada. Endelea kutufuatilia, endelea kucomment, kushare na kulike. Chapesa Media ndio habari ya mjini. Bye bye.